Na ameolewa.
Anakuja kulala nini?
Mimi amekuja massage, mimi amekuja kulala wapi Katunge?
Hii ni ushamba gani honestly? Hey.
Pole,
We, mimi amekuja kupigwa massage hapa, amekuja kurelaxisha mind yangu, wale watoto imekuwa mingi excess, anasumbua mimi kichwa, hata amesema na Katunge bana, shikashika vitu za watu. Wewe msichana Katunge, wewe bana, ona bado mlango. Ingia na hiyo malango ndani, kuja chukua pesa ya chakula. Msichana ni gombavu sana. Madam, tengeneza msuri.
Mbali. Mzuri. Natafuta mbozi wangu ameniambia nikujie pesa ya saba hapa.
Katunge!
Oh.
Kuja.
Nyama. Kwani unakujanga kulala hapa?
We Katunge, mimi amekuja kupiga massage. Ni nini anamwambia mimi?
Na mbona hapa kuna shimo?
Si hapa ni mahali ya kuweka kichwa ndani, anafanyia mtu massage.
Oh, nimejua. Bamba Mbundulai anajua unakujanga kulala hapa. Keti kitanda.
Katunge, lakini shida yako ni gani?
Na mama Mbundulai na si bwana anakuweka vizuri, watoto anawanunulia nguo, tunakula tunashiba. Ni nini sasa unakuja kulala huku?
Hii msichana iko na shida gani?
Mpaka mumeweka curtain na ni mchana na ipungua. Lazima leo atajua ukweli.
Katunge, mimi ni Muislamu, sitaki mtu aone nywele yangu, kwa nini anafungulia mimi curtain?
Hakuna salon.
Toa ushamba hapa, sawa? Toa ushamba hapa. Mbona unafungua curtain? Huyu ni client.
Hii msichana lakini problem yake iko pande gani?
Kulala hapa na ameolewa.
Anakuja kulala nini?
Mimi amekuja massage, mimi amekuja kulala wapi Katunge?
Hii ni ushamba gani honestly? Hey.
Pole, ndi.
We, mimi amekuja kupigwa massage hapa, amekuja kurelaxisha mind yangu, wale watoto imekuwa mingi excess, anasumbua mimi kichwa, hata amesema na kuboom. Katunge bana, shikashika vitu za watu. Katunge, lakini Katunge acha
Ni ya kufanya nini?
Hii anaitwa nini, black face mask. Katunge, wacha kuaibisha mimi.
Ilikuwa imewekwa hapa.
Ilikuwa imewekwa hapo. Twende, toka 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 msichana. Wewe amekuja pesa chako.
Yaani watu wanakujanga kulala huku.
Hebu mtoke na mwache kuguza vitu hapa tafadhali.
Katunge, lakini shida yako ni gani wewe msichana?
Hebu tokeni aki mnapigia client wengine kelele.
We madam, ni nini anapiga mi kelele? Si unaona
Kitanda ya ukweli.
Katunge, Hii ni mahali ya kukuja kupiga mtu masaji, sawa?
Sawa, nipatie. Tunapika nini jioni?
Wewe piga ile kitu yenyewe na Abdullahi, nataka nyinyi wawili ndio hata mnapenda kupigana kitu moja.
Sawa.
Enda mimi napiga piga masaji, baba Abdullahi kikuja, mwambie yeye mimi iko hapa, kuna piga masaji.
Unalala?
Hapa si mahali ya kulala, hapa ni mahali ya masaji. Hii masijana bado maliza pesa yangu, tabotea na pesa yangu, enda. Ndio kwa maana mimi nakuja namwambia wewe, madam, maliza hii massage. Ay.
Alafu sasa anakufanya aje?
Katunge, problem yako iko bande gani? Mimi nataka kurelax mind, enda pigia watoto. Lakini Makamba mbona hapana iko mimi problem yake shida ni vitu ya yellow tu anapenda. Hapana jua eh?
Huyu ni nani madam?
Hivyo sijana yangu ya kazi, lakini hapana jua kitu sababu yeye ni Mkamba, unajua anasema hii ni kita ataenda kumwambia baba Abdullahi mimi alikuwa kwa BNB, ngoje uone.
Wa.
Tabiganisha mimi na bwanangu kichwa, fanya fanya msuri, hata bwanangu taleta hapa pia afanyie.
Okay.
Lakini si ni Muislamu, utafanyia kijana sawa?
Aya.
Hii msichana ni Mkamba wallahi. Hii msichana ni stupid. Mimi hapana ona mtu stupid kama hii msichana, hapana fikiria yeye kila kitu na overthink tu.
Pole pole pole.
Mimi amechoka na watoto 19 nazaa.